Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema. Leo tunahitaji tujifunze juu ya ndoto unapoona damu maana 10 kiroho na kibiblia. Je, umeona damu ndotoni? Kabla ya kuanza kuchambua ndoto hiyo, tuangalie neno hili la Mungu kwa jina la Yesu. Mathayo 23 mstari ule wa 35 mpaka 36. Ina maana gani? Hivyo ile damu yenu, damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia, mliyemua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi chenu. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo unapoota ndoto damu, damu huwa ni agano, damu inaweza iwe ni ukombozi, damu inaweza iwe ni ishara ya hatari, damu inaweza iwe ni uangamivu. Kwa mfano, damu ya Yesu ni ishara ya ukombozi, lakini damu, unapoona damu inamwagika, ina maana iwe ni ishara ya maangamizi. Kwa hiyo kuna kifo, lakini pia kuna ukombozi. Inategemea damu umeiona vipi, ilitokea vipi, imetolewa na nani, na ilikuwa damu ya aina gani. Kwa mfano, unapoona wanyama wamedondoka au wamekufa na damu inamwagika, au umepata ajali na damu inamwagika, ina maana ni ishara ya hatari kwamba kuna matatizo yatatokea. Na gari ukiona limedondoka limemwaga damu, ina maana ni ishara ya hatima yako itaweza kuleta majanga au utapata matatizo kwenye safari yako ya maisha. Au unamwona ndugu yako amepata ajali amemwaga damu, ina maana ni ishara ya hatari kwamba tatizo linaweza limkumbe huyo ndugu yako. Lakini pia unapoona labda watoto wako labda wamemwaga damu, au ulikuwa unajifungua ukamwaga damu, ina maana ni ishara kwamba kwenye process, kama ulikuwa ni mjamzito, basi mimba ile inaweza ipate changamoto ya kuja kuleta giza au kufanyiwa operation. Lakini unapoona damu labda inavuja, inamwagika, haujui imetoka wapi, ina maana ni ishara ya hatari ya onyo juu ya matendo yako. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kipindi cha mapigo ya Farao, kuna wakati maji yaligeuka damu kama ishara ya hatari ya kumuonya kwamba hali ya hatari, hali ya uhitaji, hali ya kukosa, hali ya majanga na hali ya mapooza inakaribia kwa Farao. Sasa damu inaweza iwe ni ishara ya mateso, maumivu, vikwazo, roho ya mauaji, uharibifu katika maisha, laana, nguvu za giza, ugonjwa na kupoteza uhai. Lakini kama ni damu ya Yesu, unaona inamwagika msalabani, ukamwona Yesu, ina maana ni ishara ya ukombozi kutokana na majanga na mateso, dhambi na maumivu na majanga yanayokuta maisha yetu. Maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Sasa inategemea umeona nini, lakini kama si damu ya Yesu bali ni damu nyingine, ina maana ni ishara ya onyo kali juu ya maisha yako. Uchukue hatua ya kuomba rehema, ya kuomba ukombozi wa damu sasa ya Yesu iondoe hiyo damu ya shetani. Lakini unapoota waganga labda amekata mnyama damu inamwagika, hapo unaingiza kwenye mikataba ya kichawi ili kuharibu maisha yako. Lakini unapojiona wewe kwa mganga umetoa kuku, labda upo unamkata unamwaga damu, ina maana ni ishara ya kufanya maagano na matambiko ya giza yatakayoua au yatakayoleta laana au magonjwa au mateso juu yako na kizazi chako. Sasa umeona ni nani anamwaga damu na ni damu ya nini? Hapo ndipo utaweza kujua ni nini maana yake. Unaona damu ndotoni. Je, wewe mwenyewe unaona unavuja damu? Labda umejikata, kidole kinavuja damu, mkono unamvuja damu, au kiungo chako kinavuja damu. Hiyo ni ishara ya hatari kwamba utapitia mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, jeraha la moyo au jeraha la mwili ambalo unahitaji uchukue hatua, uombe rehema mapema, usamehe waliokukosea na uwe tayari kuishi maisha masafi ili Mungu akuepushe na janga ambalo lingekutokea. Mimi naitwa Apostle, ningependa uchukue hatua leo, maana Mungu anapokuonesha ndoto anahitaji uchukue hatua. Usipochukua hatua, ina maana kuna mabaya yanaweza kukupata. Naitwa Apostle, I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.